Nia yetu ni kutaka kuona Singida na sisi tunaingia kwenye ramani kubwa ya uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara Tanzania. Ili tuweze kufanikiwa kwenye hili, lazima tutumie mbolea kwa kiasi kikubwa sana. Mtakumbuka mwaka jana serikali ndio ilianzisha ruzuku ya mbolea. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuamua yeye binafsi kuwekeza kwenye kilimo. Kuthibitisha hayo, amefanya kwa vitendo, amefanya kibajeti, amefanya kwenye mikakati. Akiingia madarakani Rais Samia, bajeti ya kilimo ilikuwa kama bilioni 200. Mwaka huu bajeti ya Wizara ya Kilimo imepanda kwenda bilioni 950. Ni ongezeko kubwa sana. Na ukiangalia ile bajeti ukaenda ukaidadavua, fedha nyingi ameweka kwenye umwagiliaji, fedha nyingi ameweka kwenye mbegu, ameweka kwenye utafiti, ameweka kwenye ruzuku ya mbolea. Kwa hiyo ndugu wananchi wa Singida, tumpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuamua yeye binafsi kuwekeza, na hakika ameanza safari ya mageuzi ya kijani, kwa sababu ukiwekeza kwenye umwagiliaji maana yake unataka uzalishaji udabo mara tatu. Sababu ukifanya umwagiliaji maana yake watu wako watalima mara tatu kwa mwaka. Usipokuwa na umwagiliaji unalima ndani ya miezi 4, shughuli imeisha, unasubiri miezi 8. Kwa ukiona mtu anakuja na mkakati wa kuwekeza kwenye umwagiliaji kwa kiasi hiki anachofanya Daktari Samia Suluhu Hassan, maana yake anataka kuondoa umaskini wa watu wake. Nitumie nafasi hii sana kumpongeza sana Rais kwa kazi kubwa hii anayofanya. Lakini pia nimpongeze sana Waziri wa Kilimo na wenzake pale wizarani, wanafanya kazi kubwa sana kwenye mageuzi.
Hii ni crash program. Amkeni asubuhi, jaza lori, nenda unamtafuta DC, DC niambie twende kata gani leo, atakuonesha. Unaenda na mashine yako, watu kule tumeshawaandikisha, watachanja, wataenda kijiji baada ya kijiji. Unaweza ukashangaa by the time umeondoka na lori lako, unapofika kijiji cha mwisho lori limeisha. Kuliko kusubiri mtu aje. Katika mazingira haya mimi naombeni iwe roadshow, twendeni kwenye minada, twendeni vijijini, twendeni kila eneo. Mimi ningetamani kwa kweli this time kila kijiji wapate mbolea. Nawaambieni tukifanikiwa tutaondoka kwenye asilimia 50 ya alizeti, tutaenda mpaka asilimia 70 mpaka 80. Tutatoka kwenye mahindi tunaozalisha sasa yatapanda, vitunguu vitapanda, na safari yetu kutatua kuondoa umaskini wa watu wetu, nawaambieni itakuwa fupi sana. Kwa hiyo niwaombe sana wenzangu tushirikiane. Mimi siwaoni kama wafanyabiashara, I see you as a partner kwenye uzalishaji wa mkoa wa Singida. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana, na mimi nataka ili lijae, ili halijajaa.
Bado.
Sawa dokta? Nataka lijae.
Litajaa.
Samson jaza hapa.
Litajaa.